True that, easy. Na hii ni time ya wageni kuweza kujitambulisha kwenu, mpate nafasi kujua ni kina nani ambao tuko nao kabla tujaanza zile interviews, maswali yetu ya hapa na pale. Sit right there, tuanzie pale.
Yeah, it's your boy Masan artist kutoka Rotten Blood kundi. I'm from Dodoma na Arusha pia na represent kitu kama hicho.
Nice. Karibu sana.
Alright, true that.
Yeah.
Hapa?
Yeah, bwana, mimi naitwa Nasho Business. Yeah, ni member wa kundi la Rotten Blood pia. Yeah, tunawakilisha Dodoma, A Town na kaskazini yote kwa ujumla. Hala hala.
Nice.
Easy.
Pale.
Bwana anaitwa Tommy Flavour from BKH. Yeah.
Yeah.
True that, true that, true that.
Mwandishi wa mziki pamoja pia mwanamuziki.
Yeah, sure.
Mwaka
Tommy ameandika nyimbo nyingi sana za wasanii wakubwa.
mno mno sana.
Is it? Kwa nini inakuwa ni ngumu sana kwa wewe nyimbo zako kuweza kufanya vizuri, kama kwenye rekodi yako una Vanessa Mdee kumwandikia, una Ommy Dimpoz, na
Yeah, sure.
Maua Sama.
wengine wengi, Maua, right?
Yeah.
Yeah.
I think ni kwa sababu sikuwa nimetoa project nyingi kutofautiana, kwa sababu tukiangalia waandishi wengine wanafanya vizuri right now, tofauti na nyuma kwamba waandishi walikuwa wanaonekana hawafanyi vizuri, wanaandika nyimbo lakini hawafanyi vizuri. Lakini kufanya vizuri mi nafikiria ni strategy tu.
It's true. Tumeona wasanii wengi kama Bruno Mars pia kuwa mwandishi wa Jay-Z and then kuamua kufanya mziki and then ika backfire, akaamua arudi tena kwenye uandishi.
Yeah. Yeah.
Kama Bruno Mars imeweza kuwa ni tabu kwake, kwako wewe pia unaweza ukahandle vizuri tu kuendelea kuandika, au kuna kimoja utakipiga chini kingine utakiendeleza zaidi?
Kama sasa hivi nimeconcentrate sana na mziki wangu sana. Yeah. So kuandika nimepunguza, lakini ikitokea project ya maana nafanya.
Ipi inaingiza hela zaidi, kufanya mziki mwenyewe ama kumwandikia msanii?
I think kufanya mziki mwenyewe.
Kufanya mziki mwenyewe.
Yeah.
Yeah, true.
Yeah.
Na mziki gani uliuandika ndani ya muda mfupi sana? Kwa sababu I have records of nyimbo ambazo zishavunja rekodi kuandikwa ndani ya muda mfupi. I don't know kwa upande wako if you have a record.
Okay. One day. One day. Yeah, Nandy.
One Day ya Nandy.
Yeah.
Oh, I love that song.
Yeah.
Yeah, that's good.
Thanks so much.
Takuandikia na wewe fupi zaidi ili hiyo ibreak record.
Niandikie. Hivi wakati unaandika unamfikiria na mtu ambaye unamwandikia, si ndio?
Yeah. Lazima nimsikilize sauti yake, lazima nijue nini vitu gani anapenda, mashabiki wanamchukuliaje.
Aw.
Yeah.
Yeah.
So vitu kama hivyo.
That's good. Tibu ana ndoto kubwa sana za mimi kuja kuwa msanii.
True. Mimi ni manager wako.
Yeah, true.
Kama manager yako najaribu kujua vingi sana kwa kupitia wasanii ili wewe usije ukawa na shida.
Tibu umekuwa manager baada ya kusikia masuala ya kipato, yeah, masuala ya ipi inalipa zaidi.
Yeah, na invest kwako. Kwa hiyo uwe makini sana.
Oh my God.
Oya, Linux anawasimamia au inakuwaje?
Rotten Blood.
Maana ni mtu ambaye amekuwa akipiga simu sana na kuomba interviews kwa ajili yenu.
Linux ni brother yetu ambaye ni kama anatupa nguvu fulani ambayo anatusupport sana, na kwa upande mwingine kama anatusimamia pia, maana tulishafanya naye kazi mara ya kwanza ilikuwa inaitwa Better Day, na tunashukuru East Africa sana walitusupport sana katika ile kazi, na mpaka baada ya pale akaanza akatuona tuna kitu fulani, maana si pia sio mara ya kwanza tunakuja hapa, maana zaidi kama mara tatu tumeshaingia 5SELEKT.
Yeah.
Tunashukuru pia mmekuwa mkitupokea zaidi. Kwa hiyo baada ya kufanya ile nyimbo na Linux, yeye mwenyewe aliona kwamba tuna vitu fulani ambao tunaweza tukatengeneza kitu fulani, na hii ngoma ambayo tumekuja pia kuitambulisha pia ana nguvu yake pia.
Zamani makundi ilikuwa ni dili sana. Ndio maana mpaka leo tukikaa tunakumbuka kuna Daz Nundaz, TMK, na kuna gap hapo ambao makundi yaliisha.
Ya.
Unahisi ni kwa nini siku hizi makundi hayafanyi vizuri kama ilivyokuwa zamani, you know? East Coast sijui nini, niambie bro.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini?
Nahisi kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaunganisha mara nyingi ilikuwa ni mziki peke yake. Yeah, lakini tukija kwa upande wa sisi kama Rotten Blood, sisi nje ya mziki kuna vitu vingine ambavyo tunafanya vinatu unite pamoja. Unajua? So ile tu tukutane studio turekodi, tupush.
So is there a reason ya
Pale unakuta kuna vitu vichache ambavyo vina share. Kwa sababu mtu unakuta una chain ya watu wengine wanaokuzunguka watakushauri kwamba mwenzako the same group yuko hivi na yuko hivi, lakini sisi unakuta muda wote tuko pamoja. Kwa hiyo tunakuwa kama ndugu fulani hivi.
Kwa
Na cha pili nachoweza pia kumjazia hapo pia, pesa imekuwa pia ni kikwazo kikubwa sana katika makundi, kwa sababu ndo kama alivyoeleza, kama si Rotten Blood kwamba tumekuwa na kitu fulani ambacho tumeshajikita hadi katika family, ambao mimi nikimzingua mwanangu mama yake anaweza akainua simu akasema, vipi, mbona siwaoni tena pamoja, mna tatizo gani?
Kwa hiyo vitu vingi.
hata zamani walikuwa wanafanya hivyo? Nakumbuka mama yake Crazy GK alikuwa akiwaona kina Snare asipowaona, yani kwa kama apati, oh, kwa wapi wenzako, you know, hiyo au kwa sababu tu sasa hivi mnatoka maeneo mbalimbali,
But I feel like, yeah.
Yeah.
kwamba huyu jamaa anaweza kuwa yuko Arusha, mimi niko Mwanza, alafu tunaitana crew.
Ndio. Hapana.
Hapana, lakini ukiangalia kwa sisi tuko muda mrefu.
Mimi nakumbuka tumekuwa muda mrefu tokea hata mimi sijaanza kuimba, niko chuo nasoma.
Huyu yuko chuo.
Kwa sababu tukiangalia Upanga ndio ilikuwa kina East Coast ndio watoto wa Upanga.
Lakini
Ndio.
Ya TMK kina Juma Nature ilikuwa watoto wa TMK, vitu kama hivyo. Au kwa sababu we don't represent pale tunapotokea.
Kikubwa cha pili pia narudia baba. Pesa imekuwa sababu. Unajua katika makundi ambacho pia nadhani pia makundi mengi sasa hivi kidogo ambayo yanadumu yameshagundua iko kitu kwamba zamani kwenye kundi alikuwa anasimama mtu mmoja ndo unakuta ana nguvu sana.
Okay.
Sasa na ile inakuwa inaleta kitu fulani ambacho sicho kizuri, kwamba katika show zikitokea anakuwa mtu fulani anaangaliwa sana. Nadhani hatuna haja kuyataja makundi yao, lakini ulikuwa unajua kabisa ukitaja kundi fulani unajua mtu wa kwanza unamtarget mtu fulani. Kwa hiyo pesa nyingi zilikuwa ni kwamba mtu anamiliki pesa nyingi.
Alright, true that. Okay, sawa.
Kope che alolo kama madebe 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 kama madebe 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 madebe. Baadaye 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 baadaye. Oh. Yo yo, Kings Music hapa. Yupo Ken, yupo K Tuga, yuko Chid Bingo Slim Chidi, yuko Kili aka International. Tunatazama.
Yes, ni kati ya zile ngoma ambazo Tommy Flavour aliweza kutia mkono wake kwa asilimia kubwa sana. Mimi natamani kujua uliandika verse mistari ya Ommy Dimpoz na nini yeye akaja kuimba. Je, na nilije CSI
Say shy.
Even yeah, pia.
Say Shy. Why is it so hard to pronounce that name?
Because it has zinaweza zikachanganya.
Shy.
Yeah, very
Say shy.
Say Shy.
Yeah.
shy.
Say Shy. Ai.
Yeah.
Pia ulimwandikia?
Yeah.
So ile part ya kuchanganya lugha, do you know the language ama ilibidi ujifunze kidogo?
No, nilifanya melody.
Okay.
Yeah, and then yeye akaja kuweka hiyo kipatwa unasema yeah.
Maneno yake. Okay.
But mwanzoni na melody zote nilifanya mimi.
That's good.
Alright, true that.
Yeah.
That one person unatamani kumwandikia nyimbo na hisi atafanya maajabu makubwa zaidi katika nyimbo zote ambazo isha kuandika ni msanii gani labda?
Alikiba.
Ali K?
Yeah.
So cute. All
Yeah.
True that.
right.
Itambulishe ngoma yetu mpya tuweze kuicheki pia ambayo umeifanya sasa.
Yeah.
Yeah, what's up? It's your favorite boy Tommy Flavour na nina ngoma mpya inaitwa Ready. Nimefanya na Khaligraph chini ya director J Blessing and chini ya lebo ya BKH. So ni kitu kizuri and I hope Watanzania mtaipenda sana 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 and
Yeah.
True that.
enjoy good music.
Press play, yo.
Kama ua nikuoteshe, mazuri nikuoneshe, ni kwako dalili ya wingu, mvua ya upendo nikuloweshe.
Would you believe it when I say niko kwa ajili yako? Cause of my reputation utadhani ni vako, but
I know.
Tommy Flavour pia akiwa na Khaligraph Jones
niamini nyota
Yes.
and his brand new track mtaka kucheki right now kupitia 5 Select. So keep on requesting it and keep on demanding it.
For more and more and more. Aha, lakini tuangalie video ya pili alafu we'll talk about them.
All right, true that.
Yes, fanya kuintroduce ngoma.
Tambulisha.
Ngoma yangu inakwenda kwa jina la Fundi Fundi.
Okay.
Yeah, shukran kwa Mesen Selekta, amefanya kitu kikubwa na Papa. Yeah.
Press play.
Sokomoko boy. Aha. Wanakuita fundi mamilo, mimi nakuita mama yeyo, nikupeleke Ngarenaro na ikibidi kwa mrombo, yeah. Ukale na akitu cha Arusha, washikaji zetu sisi ndo mapusha, macho kama umekula kungu, tuna print na akitu cha mzungu.
Fundi fundi nishone mpenzi wangu waone, wanakuita fundi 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 nishone mpenzi wangu waone.
Na unajua kunipatia, unasemaga na kelele kama mbatia, Macho akigongana mimi kwako nachapia, nishaeleza habari zako na kuapia, na nishaacha na uhuni na miliki na kitanda, na kuahidi mwaka huu na
So bro, yani hapo kuna vitu vingi umeviongelea sana hapo.
Nani?
miliki na kibanda, na ukasema unanipenda mimi, si unajua mtoto Arusha tuamini chaka mimi na mtoto wa Mbezini, na sina hata buku wa bullshit
Mtoto umemtoa Dar es Salaam umeenda Arusha, lakini kabla ya kumpeleka Arusha umewadisi sana wana wa Dar es Salaam kwamba wana maneno mengi majungu na nini, huko Arusha hamna. Why does it have to be to that level kwamba Arusha and Dar es Salaam are two different things?
lakini kwangu umeganda na kiwanda cha kutengeneza hisia zako, kuamini unaniamini, chezea.
Unajua watu wa Dar es Salaam sana wanajisifiaga bana sana. Kwa hiyo pia na sisi pia ni wakati wetu sasa watoto wa Arusha pia kujisifia basi. Tunamtoa huku kwa mabisho, tunampeleka kwa maniga.
Yeah.
Kwa mtoto
Sasa sikia.
Ambao ndo
tunampeleka yeah.
Sikia, mimi mwenyewe no.
nyie mnaimba banana kila siku na mnachora bleach nini?
No. No.
Maniga nini?
Nyuma naiba banana.
No.
Nini?
Hapana,
Wewe ni
Wewe naye wa Arusha.
sikieleza, mimi mtoto wa Arusha, born and raised, yani hujanidanganya chochote, picha linaanzia hapo, sawa?
Arusha mabisho wengi.
Unahisi no, listen, listen, listen.
Bana. Tibwai. Arusha mabisho wengi.
Sana wako
Tibwai bana.
Calm down. Sikiliza. Do you think huu ni mziki ambao watu wa Arusha wataukubali?
Ndio ni mziki ambao wataukubali. Ndio maana toto wa Arusha tuna maajungu, tuna print na kitu cha mzungu.
Hey!
Ila mimi kwa wanaume nawajua Arusha wale ma OG kabisa, wala tunagiza umepiga kujisifia mzee. Waga ni kama yani kitu OG ni aje. Kama unaelewa, kama unaelewa hujaelewa, kama hujaelewa ni aje pita hivi.
Kitu jio.
Lakini masuala ya kwamba oh mimi hapa niko hivi, mimi niko hivi sijai kujua.
Na print na kitu cha mzungu.
Oi!
Si ndio maana tumesema watoto wa Arusha tuna majungu.
Oya. Safi, lakini anyways, bonge moja la track ambapo tutakuicheki pia right now, crazy like that. So kama vipi tuzetu kwenye short break, ladies and gentlemen, we'll be right back.
Please do.
We're still here ili ya CHEMBA.